Unaona? Kwa hiyo mimi nitaka kusema kwa ukweli kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyafanyie kazi kama taifa ili tuwe na uwajibikaji. Na kukosa chombo cha uwajibikaji cha Tanganyika ndio maana vilio vya Watanganyika havisikiki.
Kuna amani na haki katika nchi?
Ili ni kujibu hilo swali, kamuulize mke wa Mdude, kamuulize Tundu Lissu, kamuulize mzazi au bibi wa Soka, kamuulize wazazi wa Ben Saanane, kawaulize ndugu wa Simon Kanguye na wengine kama hao. Mimi ukiniuliza ni sasa unaniuliza msiba mtu aliyoko harusini. Ili ujue kuna amani na haki, nimekutajia hao watu wachache, kawaulize, nadhani watakujibu hilo swali kwa ufasaha zaidi.
Ambao wanatetea uhai wa binadamu na haya yanayotokea, waache ama waendelee?
Mimi niwaambie tu viongozi wa dini wanaotetea haki za binadamu wajifunze kwa Yesu. Yesu alitutetea mpaka kufa. Yesu hakuwa na dhambi. Yesu hakuiba. Yesu alitetea. Na watu wanafikiri Yesu alikuja tu kuambia watu waende mbinguni. Kwani alivyomuokoa yule kahaba aliyetaka kupigwa mawe ilikuwa ni right judicial. Yaani yule kahaba Yesu alivyomtetea ndio kama ile iliyotokea kwa Gwajima. Ndio maana Yesu aliuliza asiyetenda dhambi awe wa kwanza kupiga jiwe. Alikuwepo aliyepiga jiwe? Hamna. Yesu alikuwa mtu wa watu. Alifika sehemu akawauliza wanafunzi wake, mna nini? Mikate miwili, samaki wawili na mikate mitano. Watu wana njaa hawa wale. Kwa hiyo Yesu alikuwa anashughulika na miili na maisha yetu. Dhehebu lolote ambalo alishughuliki na miili na maisha ya watu ni kusanyiko la matapeli na alimjui Yesu. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba viongozi wa dini kwa Wakristo lazima wapende watu. Lakini naamini vile vile hata kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijasoma sana Qur'an, lakini nimesoma shule za Kiislamu vile. Naelewa misingi yao katika kuhubiri haki. Kwa hiyo hakuna kiongozi wa dini au wa kiroho anayetakiwa kuionea haya haki. Kwa Kristo Paulo alisema sionei haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo Injili ni package, full package, yani imekamilika. Injili na unapata ule ukombozi ni wa kifikra, wa kimaendeleo, wa kiuchumi. It's a full package. Kwa hiyo kikubwa kwa viongozi wa dini wasionee haya kuhubiri kweli ya Mungu, kwa sababu ndio wajibu wao wa msingi wa kuwepo. Mungu hujidhihirisha katika haki na si vinginevyo. Mungu wetu ni mwenye haki.
Mungu wetu ni mwenye haki.
Amina. Sisi sio chama cha siasa. Mimi TLS siwezi kuungana na kitu kinachosema no reform no election. Kwa sababu mimi ni wa wote. Mimi ni wa CCM, mimi ni wa Chadema, mimi ni wa Chauma. Ila principle kuna watu ambao mimi nikijuaga wababaishaji ndio nasemaga kabisa. Kuna wababaishaji 14 mimi nasemaga kabisa. Mimi binafsi hatuelewi, lakini kwa wale serious ambao ni contestant, TLS ni wa wote. Na TLS haiwezi kutoa msimamo wa no reform no election. Tukishafanya hivyo, maana tunaongoza mgawanyo katika taifa. Sisi TLS wajibu wetu mkubwa ni kuona wadau wote wanakaa mezani. Tumeshakamilisha huo uchambuzi. Tunakimbizana sasa ndani ya siku mbili tatu hizi tutalieleza taifa ni nini kinafanyika, kwa sababu si lengo letu uchaguzi ufanyike kwa amani. Hatuwezi kuwa na uchaguzi ambao ni msafi, yani umenyooka 100%. Hamna. Hata wanafunzi wa Yesu nakumbuka walipiga kura pale wakachagua chagua, lakini bado malalamiko yakawepo. Si nini na nini, malalamiko hayakosekani. Lakini tunataka angalau kuwe na potentially fair election. Yani uchaguzi ambao mtu akiuona hatua zake za kimchakato na hatua zake za majumuisho ziwe fair. Hiyo ndio tunalolitaka kusudi letu kama TLS. TLS kusudi letu sio kufungamana kusema uchaguzi ufanyike tu au no reform no election. Hiyo itakuwa TLS, itakuwa kikundi ya wavuta bangi. Sisi TLS ni kumuelewa huyu anasema no reform no election kwa nini? Huyu anasema uchaguzi ufanyike tu kwa nini? Lakini tutafute sasa majawabu. Sehemu gani hawa tukiwakutanisha na tukikaa pamoja kama watu wenye akili timamu tunaweza tukatoka na jambo ambalo Baadaye tukawa wananchi, tukawafanya wananchi wapige kura, tusiwatafutie stress. Watanganyika wamepigwa kiasi cha kutosha kiuchumi, kijamii. Tusiendelee kuwapa stress, tuache kama ni zoezi la uchaguzi basi waingie kwenye zoezi la uchaguzi bila kutekwa, bila kupigwa, bila kufanya nini. Kwa hiyo nia yetu ya TLS ni kuona namna bora ya chaguzi hizi kufanyika, kwa sababu uchaguzi kufanyika ni takwa la kisheria, ni takwa la kikatiba. Unaona, kwa hiyo tusizoee tu kuahirisha kufikiri for conveniences. Kwa hiyo ni swala la kila mmoja kuacha zile umimi, yani nimesema msimamo wangu siyumbi, na huyu anasema mimi siyumbi. Wewe uyumbi nani bwana? Nchi ya wote, tukae pamoja tuzungumze. Lazima tukae pamoja tuheshimiane, kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye mfumo kama huu tukafikiri tunaingia kujenga nchi kila mmoja akiwa na position yake, tutaharibu taifa. Kuna wakati you must lose little, you must lose little. Tukutane katikati, tuone namna gani ya kufanya, tufanye uchaguzi na tuendelee kufanya maboresho sasa makubwa. Kama TLS tulivyosema, kuna tumechanganua kikatiba, tumechanganua kisheria, tumechanganua kikanuni. Kwa hiyo yale ya kikanuni yapo ambayo tunaona hayahitaji budget, yanaweza yakafanyika. Hata ingekuwa imebaki siku mbili uchaguzi kufanyika, yanaweza yakafanyika na uchaguzi ukawa wa haki. Yale ndio tunaosema yafanyike. Yale ambayo tunaona muda hautoshi, kwa nini tulazimishe bito kuvuta treni, yani kitu ambacho tunajua kabisa. Kwa hiyo tuangalie, tukubaliane. Kwa hiyo nia yetu ya msingi ni kuona kwamba tunaweka taratibu na tunakuja mahali ambapo kama uchaguzi unafanyika ufanyike kwa haki, pande zote zikiwa na uhakika kwamba sanduku la kura ndio litakalo ongea. Hiyo ndio malengo makubwa ya TLS, sio jambo lingine lolote.